Kwa hivyo wanangu, kuna kitu kimenipiga kwenye medula oblongata sasa hivi. Kwa hiyo binadamu, Mungu katuahidi riziki zetu mpaka kufa kwetu kwamba itakuwepo, lakini hatuna imani na maneno yake, kwamba katuambia tu kuweni karibu na mimi, niabuduni mimi, mimi nitawapa. Lakini tumekanusha hayo maneno, hatuamini. Tunaamini nguvu zetu, kazi zetu tunazofanya, madili nini na kwenda mbio, na tuna wasiwasi sana na kesho, japo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa maneno yake katuahidi. Tunajiuliza future yangu itakuwaje? Hey, mimi miaka 5 nitakuwa wapi? Kwa hiyo wewe huamini kwamba Mungu ataweza kukupa isipokuwa nguvu zako. Lakini tunapotoka na matajiri kwenda sehemu, kuna malipo labda ya starehe au kula au huduma, tunakuwa tuko comfortable, tunawaamini wale matajiri kwamba tajiri yupo, aya tajiri anabaya, tajiri yupo atamaliza kila kitu jamani, tajiri. Kwa hiyo tuna imani na matajiri hawa. Kwa hivyo wanangu, kuna kitu kimenipiga kwenye medula oblongata sasa hivi. Kwa hiyo binadamu, Mungu katuahidi riziki zetu mpaka kufa kwetu kwamba itakuwepo, lakini hatuna imani na maneno yake, kwamba katuambia tu kuweni karibu na mimi, niabuduni mimi, mimi nitawapa. Lakini tumekanusha hayo maneno, hatuamini. Tunaamini nguvu zetu, kazi zetu tunazofanya, madili nini na kwenda mbio, na tuna wasiwasi sana na kesho, japo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa maneno yake katuahidi. Tunajiuliza future yangu itakuwaje? Hey, mimi miaka 5 nitakuwa wapi? Kwa hiyo wewe huamini kwamba Mungu ataweza kukupa isipokuwa nguvu zako. Lakini tunapotoka na matajiri kwenda sehemu, kuna malipo labda ya starehe au kula au huduma, tunakuwa tuko comfortable, tunawaamini wale matajiri kwamba tajiri yupo, aya tajiri anabaya, tajiri yupo atamaliza kila kitu jamani, tajiri. Kwa hiyo tuna imani na matajiri hawa ambao wamepewa na Mungu. Hatuna wasiwasi wote tukiwa nao, lakini tuna wasiwasi na Mungu kwenye maisha yetu. Tunapoelekea sipo.